Baby. Mami. Ulipanga tuachane tena lini? Twende gym, muda huu. Muda unaenda, let's go. Let's get it.
Haya, namna hiyo wambea tunaumbuka kinoma noma, kwa sababu Kajala Frida bado yupo kamili gado na Makonde, licha ya kuwepo kwa story mob, story mingi kwa social media kwamba wamegombana, mambo yameharibika na Kajala ameondoka, hajulikani yupo wapi na vitu kama hizo. Tulikuwa tunajiuliza vitu vingi sana. It's like a week walikuwa hawajaonekana pamoja, na story ambazo zilisikika kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa mingi sana. Moja ikiwa ni kwamba wamegombana baada ya Kajala kumfuma Harmonize akichati na mrembo Sofia ambaye ni video vixen wa kwenye ngoma ya Ameloa. So baada ya kuwafuma akamaindi kinomanoma, akaanza kubishana hapa na pale. Mwisho wa siku akabeba kila kilicho chake na kutimua mbio na kwenda kutokomea kusikojulikana, jambo ambalo lilimvuruga Harmonize na akaanza kuwacheki watu wa karibu wa Kajala, lakini pia hawakuweza kumpa mrejesho mzuri. Of course kilicholeta utata zaidi baada ya Kajala kuonekana kama ametundukiwa drip hivi na alishare video hiyo Snapchat, watu wakaanza kuizushia wakidai Kajala yu mahututi kwa sababu katoa ujauzito wa Harmonize. Na of course pia aliyeconfirm hizi story alikuwa si mwingine bali Mwijaku ambaye alikuja akatuambia Kajala amemaindi kinoma noma na amechagua kutoa ujauzito wa Harmonize ambao una takriban miezi 3. Hapo ndipo story zikawa mingi sana, lakini pia story upande wa pili ikaja kutajwa sio Kajala ambaye alikuwa anatoa ujauzito, instead binti yake Paula ametoa ujauzito wa Jux, jambo ambalo pia lilimvuruga Paula na akaamua kuingia live kisha kutoa kichambo hasa hasa kwa wale ambao wamemzushia hizo story, na alafu story zikawa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikapelekea story za hapa na pale kuibuka, huku pia vitu vingi vikisemwa. Of course baada ya hizi story kusikika sana, tukawa tunamuona Harmonize anakwenda sehemu tofauti tofauti za kujidai peke yake, lakini pia hata kwenye shughuli ya mtoto wa Jembe ni Jembe alihudhuria peke yake. Watu walikuwa wanasema haya mambo ni mazito sana kati yao, lakini leo mapema Harmonize kashare hiyo video akiwa na Kajala na akatuambia wanaachana live muda huu. Of course pia hakuishia hapo, akatoa pole kwa Kajala akidai Kajala ni mgonjwa, anaumwa na anamwombea apone very soon. Of course hii ndo ina confirm kile kipimo tulichomwona anakifanya Kajala ni kwamba anaumwa na haijajulikana anaumwa nini, lakini pia sio kweli kwamba Kajala na Harmonize wameachana, bado wako pamoja, tena wapo kamili gado, wanapatana, wanapendana na wanaendelea kuwa imara. Wanakwambia kuachana wao tutasubiri sana. Of course, hizi video amezishare wakiwa wanajiandaa kwenda gym, lakini sasa hizi pia inaonekana design fulani kama Kajala kaacha kidogo gym kwa muda kwa sababu hayupo sawa. Umeona hapo kaandika get well soon baby, can't wait to see you back to it. Akaweka ile big five. Anasema anatamani sana kumuona Kajala akirudi kufanya mazoezi na yeye kama mwanzo, lakini hawezi kufanya hivyo kwa hivi sasa kwa sababu anaumwa, na maybe ni kweli itakuwa akapata miscarriage na ndio maana pia imebidi aache mazoezi kwa muda, lakini pia bado haijajulikana kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua Kajala. Na je, vipi kuhusiana na stori zote ambazo zilikuwa zikisikika kwenye mitandao ya kijamii, mara Sofia kasababisha wameachana, mara kuna hili na lile, maana yamesikika mengi sana, lakini pia wahusika walikuwa kimya muda wote huu wa takriban wiki moja na sehemu hivi, wakiwaacha waja kwenye mitandao ya kijamii wajimwambafai waongee vitu tofauti tofauti, wazushe stori za hapa na pale, na vitu vizidi kuwa vingi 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 mno kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwisho wa siku wakaja kutukata vile milimi kinamna hiyo na kutuacha na maswali. Sasa sijui uambea tutaziweka wapi sura zetu, maana nakumbuka Juma Lokole alikuwa moja kati ya watu ambao walifurahi sana kusikia penzi la Kajala na Harmonize limefika mwisho, na alitoa stori hizi akiwa na bashasha na furaha sana, akisema kwamba finally Mfirisi kaamua kumwacha Harmonize kwa sababu ameona Harmonize kimkwanja hayupo vizuri tena na vitu kama hizo. Gari moja limekamatwa, ameshindwa kulilipia kodi, Na mambo yameharibika sana, mara Kajala na Paula wanamchuna tu Harmonize, wanamvuruga, wanawaza mavakesheni, wanawaza starehe, wanawaza hivi. Yes, yalikuwa yanasikika mengi mno kwenye mitandao ya kijamii ambayo pia kiufupi yalikuwa yanasababisha mistori kama yote kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hayakuishia kufanya hivyo, yakaendelea kusababisha watu waongee vitu tofauti tofauti ambavyo mpaka hivi sasa vimeendelea kuwa gumzo. Makonde kaamua kuja front page kabisa na kutuchamba kwamba sisi hawaachani, tutaendelea kuwaza, tutaendelea kuamini katika yale tunayoamini, lakini in short wao bado wapo sana na kuachiana haiwezi kuwa kirahisi rahisi namna hiyo. Ukifikiria vile ambavyo Makonde kahangaika kumpata Kajala kwa mara nyingine tena, alafu tena ghafla ghafla tu binivu kirahisi rahisi namna hiyo amwache aende zake. That is very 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 impossible. Na of course hata hizi story kwamba watu wa Konde Gang hawamkubali, hawampendi, bado pia zinaacha maswali, zinaacha zile question mark na vitu kama hizo. Bado tunajiuliza vitu vingi sana ambavyo hatujui mwisho wa siku vitakuwaje. Lakini ndo hivyo, hapa mimi sijaja kuzungumzia yote hayo, nimekuja kuzungumzia tu vile ambavyo Kajala na Harmonize wameendelea kuonyeshana mahaba ya dhati, wameendelea kuonyeshana mapenzi ya dhati, huku wakiwafunga midomo wale ambao wameendelea kuamini wawili hawa wanaachana. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikuhakikishie kabisa mpenzi mtizamaji, nikijua tu kuna jambo lolote jipya ambalo limetokea kwa haraka sana, nakwambia nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliotenga muda wako kunifuatilia mimi hapa. Sasa ili uwe wa kwanza kujua yale ambayo mimi nitayasogeza, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine ila tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sina jambo lingine ambalo natakiwa kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.